Wa leo. Kuna kwa baadhi ya watu wengine wanakata tamaa ya maisha, lakini leo napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu pale kwa sababu yako. Na nina mazungumzo machache. Kama uko pale, tafadhali ambia mtu mwingine, mwalike ili tusaidizane kwenye mazungumzo haya. Mwambie njoo tusaidizane kwenye mazungumzo haya, kwa sababu haya mazungumzo ama haya mashauri ama maonyo itanisaidia mimi na wewe kufanya nini? Kuendeleza community yetu kwa kusonga mbele. Kabla ya kuendelea nitaenda kuomba kidogo, kwa sababu Mungu ndiyo msaidizi ambaye ananisaidia katika maisha yangu, na Mungu ndiye ambaye ananilinda katika kufanya kila kitu ambacho nafanya katika siku ya leo. Mtakatifu Mungu mfalme, Mungu usiyebadilika katika muda huu na kipindi hiki. Kabla mwamba ya kuingia katika somo lako ama katika mashauri ama katika maonyo ya siku ya leo, naomba Mungu nisaidie na kunitangulia mbele, kwa sababu mimi mtenda dhambi na iba na tompola na sirika na waza na tamani na fitini na pangilia mara kwa mara na kinyume cha sheria zako. Naomba Mungu nisaidie na kunibadilisha ninapoingia kwenye mada ama kwenye kipindi hiki. Yesu, saidia watumishi wengine, saidia kila mtu ambaye atakuwa mbele yangu kunisikiliza apate ujumbe, ili asinitazame mimi Baba. Ni katika jina la Yesu mfalme wa amani. Yesu, umesema ya kwamba tunapokuwa na wewe Yesu, hata tukaganye nge na nyoka utatushindia majaribu. Ni katika jina lako mfalme aliye hai. Amen. Sema amen mahali ulipo. Leo Mungu ama kuna kitu ambacho napenda tuzungumzie, na hiyo kitu ni kwa sababu yako wewe na mimi, ili tusonge mbele. Kabla ya yote mbele, mimi ni mtumishi katika kanisa la Pentecost Community Church hapa Fort Worth, Texas. Nafanya kazi ya Mungu kusaidia vijana wa baba wa mama kufanya nini, kujua njia ya kwenda kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu tunakuwa na vitu vitatu. Tunapoangalia vitu vitatu, kunakuwa kitu ya kwanza, kanisa ni passport ya kwenda mbinguni. Tunapoangalia Yesu, Yesu ni dereva wako, anakuongoza vizuri ili akufikishe mbinguni. Na mbinguni ndio destiny yetu, ama mbinguni ndio makao yetu ambayo tunapigania. Kama uko Mkristo ambao unajua vitu vitatu, ni lazima ujue vitu vitatu, kwa sababu kanisa ni passport yako, Yesu ndio dereva wako, na mbinguni ndio destiny yetu, ama ndio makao yetu ambayo tunafikia. Hapa chini ya jua sisi ni wasafiri, na wasafiri tunaenda, tuko na sehemu moja tunaenda kufikia, ni ambao ni mbinguni. Na ndio maana nisema kwamba ni vizuri tuzungumze. Siko kwa hiyo ni introduction, niko penda niwaambie tu. Na kwa jina naitwa ni Tresor. Niko hapa USA. Ni kusema kwamba dunia sasa hivi watu wanakata tamaa, ama tunakata tamaa. Tunashindwa kujua kwamba tuna mfalme mmoja tu, ambaye na huyo mfalme ndiye mfalme ambaye anatufanya tusimame imara kufanya kazi yake. Na huyo mfalme ndiye ambaye anatutia tuamke vizuri, anatufanya sote tutembee vizuri, anatufanya sote tuongee salama. Huyo ni mfalme wa wafalme, ambaye ni mfalme kwa wafalme. Najua kuna baadhi ya watu wengine wanasema huyu bwana anaenda wapi, lakini napenda unifuate vizuri. Napenda watu kabisa, alika mtu mwingine ama tumia mtu mwingine link kabla tuingie ndani ya somo letu siku ya leo, kwa sababu somo hii ni mafundisho ambayo itakutia wewe vizuri na itanitia mimi vizuri. Ndio maana nipenda nianze mbele na introduction kidogo, tusaidizane, tuangalie jinsi tutaenda kuokoa dunia na tutaenda kusaidia kwa ajili ya dunia kusonga mbele. Najua kwenye sasa hivi napenda nikuambie kwa mtumishi wa Mungu pale social media ama Facebook, YouTube. Najua watu wengine wanatia kwa sababu kuna kutania, kutia ili waonyeshe vizuri vitu wanakuwa navyo, lakini mimi siko kwa hiyo vitu, lakini niko hapa kwa sababu ya kuongeza ama kujumlisha jamaa yetu, tuangalie jinsi gani tutaenda kumkamata Bwana wetu Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu na kutusaidia ili atupiganie katika vita hii, kwa sababu hivi vita sio vyetu, vita hivi ni vya mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua shida hizi zinatokea wapi. Mungu mwenyewe anajua shida ziko wapi. Na kabla ya tutaendelea kwenye mada yetu, napenda nikwambia kwamba kama wewe uko pale utakuwa na Biblia. Mimi na Biblia mara kwa mara. Naangalia Biblia yangu vizuri, na kama uko pale na Biblia yako na wewe vile vile, chukua Biblia yako, fungua ama utafungua na mimi utasoma na mimi. Na mimi sitaenda kusoma kitabu mbio mbio, lakini nitaenda kuwaonyesha kwenye PowerPoint ama kwenye program ambayo niko nayo, ili wewe ambao unaniangalia tutakuwa tuko pamoja katika kufanya kazi ya Mungu pamoja. Ndio maana niko siku ya leo katika Kwanza nashukuru wasapoti wangu wote ama ambao wanasupport Tresor Studio 3D hapa Fort Worth, Texas. Studio hiyo ni studio ambayo inatembea ama inafanya kazi ya Mungu, sio kwa sababu ya watu wa kidunia, lakini nafanya unaponibuku mimi nafanya vitu vya Mungu zaidi ambavyo nafanya muziki ya gospel ambayo nafanya. Nikienda kwa vingine vitu hiyo sio nani yangu, Mungu hakunitia kwa hiyo, lakini nafanya vitu ambavyo Mungu amenitia. Na vile vile napenda nikuambia kwamba nina vitu ambavyo napenda tuzungumzie leo, na hivi vitu vitakusaidia wewe na mimi. Ni maonyo. Maonyo kuhusu majivuno. Hayo ni kitu ambacho nilikuwa napenda tuongelee pamoja, tuangalie mimi na wewe mambo hayo. Ni maonyo kuhusu majivuno. Kuna kwa batu hii somo ni ndefu, tunaweza kumata masiku na masiku tukizungumzia kwa ajili ya hii somo. Hii somo ni nzito kabisa, lakini maonyo, kwa sababu Mungu anakuwa anaangalia wanawake, anawaangalia, anasema namna gani nitaokoa watu, ama namna gani hao watu wameniacha. Kwa sababu wanadamu sasa hivi tumemwacha Mungu. Mama, baba, kaka, dada, tumemwacha Mungu. Mara kwa mara majukumu inakuwa pale, tunasema kwamba kesho ni kazi, nitakula nini hivi, nitafanya hivi. Tunamsahau Mungu kwamba yeye ndiye mweza yote. Tunakimbilia nchi, tunakimbilia support ya watu wengine watusapoti, lakini kunakuwa ambaye anaitwa kwa jina ya Mola, ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye yuko pale anakamata uwezo wako, anakamata uhai wako. Kama unapumua leo, kama unatembea leo, kama unafanya kazi leo, kama unaongea leo, ni kwa sababu angali anakutilia mkono wake wa rehema juu yako. Lakini anapotoa ule mkono wake, mtumishi wa Mungu, mahali popote pale utakimbilia hapa chini ya jua, ni kama sawa vile na bure tu. Ndio maana nipenda kuambia kwamba nifuate vizuri tu kwenye maonyo ya leo kuhusu majivuno. Sasa hivi dunia kuna baadhi ya watu wengine wana pesa nyingi, wana kila kitu, wanadhani kwamba dunia ni ya kwao, wanakamata dunia kwenye mkono. Lakini napenda kuambia kwamba mtumishi wa Mungu, hii dunia sio ya mtu, dunia hii ni ya Baba mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe ambaye aliumba dunia hii. Kama unapenda kufuata vizuri, usome kitabu cha Mwanzo vizuri, uikae vizuri uwe na familia yako ama peke yako ndani ya chumba, usome Mwanzo sura ya kwanza, uendelee kusoma polepole jinsi alivyoanza kuumba dunia, jinsi alivyo, usome polepole polepole, utapata vizuri, utajua kwamba dunia hii si ya mtu, sote ni wapitaji tu. Napenda nikuambia kwamba na mazungumzo haya matatu na haya mazungumzo ambayo niko nayo, haya maonyo, sukumia mtu mwingine audio, mwambie kwamba tusikilize. Na leo kwa haya manne ambayo nitazungumzia, maonyo manne, nitazungumzia tu moja tu, na hiyo moja, na next time ambayo tuko pamoja, nikipata muda, Mungu akinijalia, tutaendelea kuingilia ya pili, tutasoma ya tatu na tutasoma ya nne. Na bali kwanza leo niko na hiyo moja ambayo Mungu anibariki nayo, tusaidizane. Na jinsi tunavyoendelea, tunaendelea, tutakuwa na hiyo mwingine maelezo zaidi ambayo yanafuata. Na kama unapenda video, tafadhali like, share kwa watu wengine ili tuende kufanya kazi ya Mungu pamoja. Kama uko mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa muda huu. Ndio muda ambao utumishi wako unapaswa kufanya kazi sasa, kwa sababu shetani anainuka sasa hivi. Apendi kazi ya Mungu isonge mbele, apendi watumishi wa Mungu wajue kwamba Mungu anastahili. Hapa ndio pale ambapo siku zinafika. Imagine bado mwisho wa dunia, bado mwisho hujafika, lakini hapa Mungu anaanza kutupima sasa watumishi. Angalie mtumishi yuko wapi, angalie wewe ni baba wa aina gani. Sasa hivi Sunday ama Jumapili ambayo inakuja, basi watu wengi hawaendi kanisani kwa sababu wanaogopa kwamba kuna virus inakuja, kuna ugonjwa fulani inakuja, nikienda kanisani mtu atanishika mkono, atafanya hivi, nitafariki ama atafanya nini. Lakini nakwambia mtumishi wa Mungu, kama wewe uliandaliwa kufa katika ugonjwa huu, utapita kabisa. Hata uende wapi, upite namna gani, utakufa kwenye ugonjwa huu. Lakini kama Mungu alikuandalia kwamba utaishi, hata ugonjwa upite namna gani, upite namna gani, utashinda katika ugonjwa huu. Lakini kitu ya kwanza ni nini? Ni maombi. Piga magoti na kumwomba Mungu, mwambie Mungu, naomba nisaidie.
Sababu magonjwa haya hayakuja kwa bure, yanakuja kutupima imani yetu. Tuangalie kama vile tunasimama imara kufanya kazi ya Mungu vizuri. Hapo ndipo tunaona watumishi wa kweli ni wa wapi na watumishi wa uongo wako wapi. Napenda kuambia sasa hivi Marekani yote nzima, unapoenda kwenye ma TV, ma news mbalimbali, wanakuambia kwamba mashule kila kitu wanafunga, hata ma store, ma sanitizer, kila kitu kinaisha. Lakini napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, unapokuwa na huyu, unapokuwa na huyu, unapokuwa na huyu, unakuwa na kila kitu, kwa sababu huyu ni mtakatifu, mtakatifu. Huyu ndiye anatupatia njia ya kwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Mtumishi wa Mungu uko pale, najua unaweza unifuata vizuri, lakini utanipata tu. Na kabla ya kuendelea, tusichukue muda mrefu, kwa sababu kwa sasa hivi inakuwa saa 5:11 ya hapa Marekani. Najua Afrika ninapoangalia vizuri, kwa sababu naangalia ma time za Afrika sehemu yoyote kabla niende live. Sasa hivi najua Afrika watu wengine wameshaanza kuamka. Hivi ni saa 12, Dar es Salaam ni saa 1:22 na dakika 12, na ukienda na Nampula ama Mozambique inakuwa saa 12 na dakika. Maana hapa watu wanaamka kabisa, wengine wanaamka najiandaa kunywa chai nini. Marekani kuna baadhi ya watu wengine wanalala sasa hivi, na wengine watu sasa hivi ni weekend, wanaenda wanatembea wakishughulika na maisha. Lakini napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, usimwache Mungu, kwa sababu Mungu anakupenda. Bila kupoteza muda, tutasoma, tuangalia kitabu yetu siku ya leo. Nilisema kwamba somo yetu ni kusema kwamba maonyo kuhusu majivuno. Maonyo kuhusu majivuno. Kuna kuwa baadhi ya vitu vingi ambavyo sisi wanadamu tunashindwa kujua kwamba Mungu eko pale kwa sababu yetu ama kwa sababu ya mtu mwingine. Napenda nikwambie, kama nimeangalia nilikuwa napenda nitie PowerPoint vizuri kuwe ready ninapoingia kwenye somo langu, tufate vizuri kwenye mazungumzo yetu. Na kabla ya kuendelea, nitaenda kusoma kitabu cha Mezali sura 27 mstari wa kwanza hadi 4. Tutaenda kusoma kitabu hiki cha Mezali, Mezali sura 27 1 hadi 4. Kama uko pale mtumishi wa Mungu, ni vizuri unaweza kusoma na mimi, ama unaweza ukaangalie, tuangalie vizuri haya maelezo zaidi ya kitabu hiki cha Mezali. Mezali 27 tunaenda kusoma pamoja, watumishi wa Mungu. Hiyo kitabu itatusaidia mimi na wewe kufanya kazi ya Mungu vizuri, na itatusaidia kwenda vizuri. Mezali 27 mstari wa kwanza hadi 4. Tutasoma kwa jina la Yesu. Napenda unifuate vizuri mtumishi wa Mungu. Ninapokuwa niko nasoma maneno haya ya Mungu, na wewe unapokuwa nasoma, labda mimi ninaposoma Mungu ameniambia nitatafsiri namna hii, lakini wewe na wewe Mungu anakujalia unapata maelezo zaidi na kujenga, naona tafsiri nyingine tofauti. Lakini yote ni maneno ya Mungu, sio asema kuna pigana ama kuna shida kwenye maneno ya Mungu, kwa sababu haya ni maneno ya Mungu. Na Mungu anapenda watumishi wa Mungu tuwe pamoja kwenye nia moja na upendo. Nitasoma kitabu hiki cha Mezali 27 1 hadi 4. Nasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu eti: usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. 2. Mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si midomo yako wewe. Unifuate vizuri ninaposoma, niko kwa ya pili hiyo. Tunasoma ya tatu, tunasema hivi: jiwe ni nzito na mchanga ulemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko hivi vyote. Umenisikia? Kuliko hivi vyote viwili. Tunaenda ya nne, nasema hivi: ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu. Haleluya! Hapo ndipo mahali ambapo nimeishia. Nimesoma hiyo Mezali sura 27 1 hadi 4, na ni hivyo vinne ambayo nimesoma tu, na nimesoma hivyo vinne, na katika hivyo vinne mtatoka ndani vitu vyangu ama vitu vinne ambavyo nitaenda kuzungumzia, lakini leo nitazungumzia kimoja tu, na hiyo kimoja ndani ya versi hii ya kwanza ya Mezali. Na hivyo vitu vinne napenda tuangalie, na hivyo vitu vinne ni hivi, unifuate vizuri. Kuko vitu vinatufanya turudi nyuma. Kuna vitu ambavyo vinatufanya turudi nyuma. Ninaposoma hivi hii kitabu nimeona vitu hivi na ni vya muhimu sana. Labda tena turudie kidogo, tusome haya maneno yetu vizuri. Sura yangu ya neno inasema kwamba maonyo kuhusu nini? Majivuno. Tunaposoma kitabu chetu cha Mezali 27 mstari wa kwanza hadi 4 utapata maelezo zaidi. Na mimi nakamata hii verse ya kwanza kwanza. Nimepata verse zote 4. Hizi verse ziko 4. Na hizi verse 4 nimetoa kitu moja moja, kitu kimoja, kitu kimoja, kitu kine, maana vinakuwa vinne ambavyo nimetoa ndani. Sijui kama mnipata vizuri, lakini napenda tusaidizane kwa sababu haya sio aseme kwa sababu imetoka kichwani mwangu ama imekuja tu, ni mambo ambayo imetoka ndani ya Biblia. Ndio maana napenda mbele tuangaliane vizuri, tuangalie vizuri kwenye verse hii. Ni Mezali 27 1 hadi 4. Na nishukuru sana kwa sababu watoto wameshalala, kwa sababu kuna fujo. Unajua kama unakuwa na watoto sasa hivi watoto wanapiga kelele, lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wametulia, wamepumzika. Mungu amenijalia na mimi ninge kufanya mafundisho haya. Ni kwamba nimesoma kwenye kitabu hiki cha Mezali 27 mstari wa kwanza hadi 4. Nimetoa ndani vipengele vinne ama nimetoa ndani vitu vinne ambavyo vitanisaidia mimi na wewe kufanya kazi ya Mungu vizuri. Na hivyo vitu vinne ni hivi ambavyo nimetoa siku ya leo. Nimetoa kesho, usijisifu mwenyewe na mpumbavu na wivu. Ninapoangalia hivi vitu ni vitu ambavyo sisi wanadamu tuko navyo mara kwa mara. Hivi vitu vinne ni vitu ambavyo mara kwa mara kila mwanadamu anavyo. Kesho, usijisifu mwenyewe, mpumbavu, wivu. Tunapoangalia kwenye dalili tuko nayo sasa hivi, hivi vitu vinne ambavyo nazungumzia hapa vinatupata sisi ama viko ndani ya community zetu. Ndio maana nisema kwamba unifuate vizuri. Haya yanaweza kuwa kama vile mahubiri, tena yanaweza kuwa kama vile mafundisho, lakini usiyafikirie vibaya, lakini napenda ama usiniangalie sema Tresor anasema anaongea mambo, lakini napenda nikwambia kwamba yashike vizuri. Utafakari mwenyewe maneno haya. Kitabu cha Mezali. Kwa wale ambao wanajua Kiingereza ni Proverbs ama proverbe Mkifaransa, uangalie vizuri hiyo proverbe ama uangalie hiyo 27 1 jusqu'à 4 jusqu'à 4, utaangalia vizuri, usome, uikae mwenyewe ndani ya nyumba yako, utafakari ya maneno. Lakini sijaenda vizuri, napenda kwa sababu ndani ya mafundisho ama katika kuongea vizuri maneno ya Mungu na ama kuchimba ndani ya vitu hivi, ni lazima unaenda polepole ama tunasaidiana. Ndio maana Mungu nisema kwamba ni vizuri tuongee, tusome kwanza kitabu hiki. Tusome tena kitabu hiki vizuri. Najua kuna baadhi ya watu wengine hawajaelewa, lakini napenda tusome vizuri. Tuangalie kisi kitabu hiki kinasema. Kinasema hivi: usijisifu kwa ajili ya kesho. Nimekamata hiyo neno kesho. Umesikia? Nimekamata hiyo neno kesho, maana haujui yatakayozaliwa na siku moja. Okay, hiyo ni fasi, nikamata hiyo pointi moja kwanza kusema kesho. Nikaenda ya pili nasema kwamba mwingine na akusifu wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si midomo yako mwenyewe. Hii fasi nikamata nyingine sehemu inasema kwamba usijisifu. Unasema usijisifu Ama mwingine inasema kwamba akusifu. Kuna watu wengine wanajisifu wenyewe, lakini mimi sitaendea pale. Nimekamata hii somo kusema usijisifu mwenyewe. Nikamata hii ya tatu nasema kwamba seme esi jiwe ni nzito na mchanga ulemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko hivi vyote viwili viko hapa. Kuna vitu viwili, kuna maneno mawili yako hapa, lakini nimechukua neno moja ambayo ina cover hivi vitu vyote ambavyo jiwe ni nzito na mchanga umelemewa, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko hivi vyote viwili. Kuna mambo mawili unaposoma vizuri uangalie, lakini nimechukua mpumbavu ama upumbavu. Umesikia? Nimechukua hii neno mpumbavu kwa sababu hii mpumbavu inapita na nglobe hivi vyote, ama inakamata inafunga hii pengo hii ya tatu kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho. Na hii nyingine ya mwisho ambayo ni sura ya 4 inasema kwamba ghadhabu ni kali na hasira. Umesikia? Ghadhabu ni kali na hasira, tuangalie. Ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? So nimeangalia hivi vyote nikasema kwamba hapana, tuangalie kwa hivi vyote, nikasema nikikamata hii wivu ni kitu ambacho sisi wanadamu mara kwa mara tunafanya nini? Tunakuwa na wivu mara kwa mara. Lakini nimekamata hii ma point, hizi pointi ambazo nilikamata nikasema kwamba tuzungumzie kwa ajili ya hizi point. Pointi ya kwanza nitaongelea siku ya leo ni kwa sababu ya kesho. Pointi ya pili nitaongelea next, Mungu atanisaidia, sita promise siku itakuwa kwa sababu ya usijisifu mwenyewe, mpumbavu na wivu. Wivu ndio itakuwa ya mwisho, na ndio vitu ambavyo nitapenda nizungumzie ama tuko katika mafundisho yetu kwa hizi siku ambazo zinakuja. Najua kama mnanifuata vizuri, na kwa kusema kwa kuendelea ni kusema kwamba tutaongelea pointi ya kwanza ni kwa sababu ya wivu na hii ya kesho. Na unaposoma kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 13 hadi 16, tutasoma kwa pamoja watumishi wa Mungu. Kama uko na Biblia yako tafadhali, tutaweza kusoma kitabu cha Yakobo. Uko pale uandae, ukuoshe kwa nako tayari. Gesi tuko naandaa kuangalia kitabu cha Yakobo. Ni kitabu kizuri kabisa, kinatutia vizuri watumishi wa Mungu. Kitabu cha Yakobo, mtumishi wa Mungu, tafuta kitabu cha Yakobo. So tutaenda kuongezea kwa ajili ya hiyo kitabu hicho. Kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 13 hadi 16. Napenda tuangalie vizuri kitabu hicho. Kwa sababu nimechukua hii somo ya kwanza katika Mezali 27:1 inasema kwamba usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana ujui yatakayozaliwa na siku moja. Kisha nikasema kwamba hapana, kesho tunaposoma kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 13 hadi 16 itatupatia mwanga vizuri kwa ajili ya verse hiyo. Ndio tusome vizuri, tuangalie kitu kinasema hiyo kitabu. Inasema hivi hiyo kitabu eti kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 13 hadi 16 inasema hivi: haya basi nyinyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani. Umesikia hapo kuna neno fulani, na kukaa humo mwaka mzima. Umesikia? Na kufanya biashara na kupata faida. So hii neno uitafakari vizuri kuanzia hapo mwanzo. Eti hata basi nyinyi msemao Leo au kesho. Kuna baadhi ya watu wengine wanasema leo ama kesho nitaenda nafasi fulani, nitafanya biashara yangu na hii biashara itakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa na nyumba nzuri, watoto wangu watakuwa hivi, niwaandalie kila kitu vizuri. Unapangilia kwa ajili ya future, kwa sababu kesho ni fitiri. Tunaongelea kwa ajili ya fitire, kwa sababu kesho ni kitu ambacho kinakufanya wewe mzazi ufikirie kwa ajili ya maisha ya watoto wako ya kesho. Ndio maana tunaenda kuongelea siku ya leo. Na hii ya 14 inasema kwamba hivi, walakini amjui yatakayo kuwako kesho. Hatujui kitu kama itafanya nini kitakuwa kesho. Sio vibaya kupangilia kwa ajili ya kesho, sio vibaya kupangilia kwa ajili ya masaa ambayo yanakuja baadaye, kwa sababu inaposema kesho ni kitu ambacho kinakuwa ni fitira ama ni future ambayo wewe haujui kitu gani kitatokea kesho. Labda utalala leo, wanakupigia simu mamako kwenye hospital, ama ulikuwa unatembea gari yako inafanya ajali, ulikuwa unatarajia hiyo gari ni nzuri, ama ulikuwa na mke wako mara kwa mara unafarakana ndani ya nyumba, ama ulikuwa unaenda kazini unakwambia oh, kazi yako imeisha. So kesho ama kesho hatujui vitu ambavyo vinatokea kesho. Ndio maana napenda unifuate vizuri kwa maneno ya ambayo iko pale. Inasema kwamba uzima wenu ni nini? Eti uzima wetu ni nini? Maana nyinyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha utoweka. Unajua mvuke, ama ninaposema neno mvuke ni kama vile ile moshi ama kitu, nitasema mwingine strategy hiyo watu wanielewe, lakini unasoma vizuri. Ukipenda kuelewa vizuri soma kama unajua Kiingereza, Kifaransa, soma hii Yakobo James 4:13-16, utapata hii maelezo vizuri katika lugha tofauti. Inasema mvuke ni kama vile kama unapiga kitu kwenye chungu, unapiga vizuri, kisha unaenda kufungua ile chungu, kuna kwa ile moshi fulani natoka, ile mvuke ama ile moshi. Ndio hiyo moshi haikai kwa muda mrefu ndani ya nyumba yako. Hiyo moshi inakaa kwa muda mfupi tu, na mara kwa mara nafanya nini? Inatoka ama inaisha. Ndio hiyo. Na si wanadamu tu kama vile ile moshi. Hii dunia sio ya kwetu. Mara kwa mara tuko ndani ya dunia, lakini kuna muda fulani tutatoweka ama tutakuwa tunaenda kwenye paradiso. Ndio maana hii maneno natuongelea hapa. 15 anasema kwamba badala ya kusema Bwana akipenda, Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Baada ya kumwambia Mungu njoo atatusaidia kufanya hivi ama atatusaidia tukue hivi. Tafadhali, kuna watu ambao wananitext sasa hivi, wanaangalia kwenye live yangu hivi, Mungu awabariki kabisa. Wanasema kwamba kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tunafanya kupenda kwetu, akusi tumwambie Mungu utusaidie tufanye hivi kupitia mapenzi yako. Tunafanya nini? Tunapenda kufanya si wenyewe tu, eti hivi au hivi. Kitu cha kwanza ni kumwambia Mungu kama unataka kutarajia kitu cha kesho ama kitu ambacho kinakuja kwenye future ama moment ambayo inakuja mbele yako, ni kumuita Mungu kwanza, namwambia Mungu unisaidie kwa sababu mbele sijui kuna nini. Na ingine nasema kwamba ya 16, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu, kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Oh. Tuongelee kwa hii maneno ya kusema kwa ajili ya kesho. Najua kesho kuna baadhi ya watu wengine wanatarajia kesho watafanya nini, watakula nini. Kesho kuna baadhi ya watu wengine wanatarajia kwenda kazini. Kesho kuna baadhi ya watu wengine watafanya harusi. Kesho kuna baadhi ya watu wengine wataenda kuona dokta. Kesho maki ni future, maki ni vitu ambavyo haujui. Lakini sasa hivi katika dunia ya leo kuna kwa baadhi ya watu wengine wanamwacha Mungu kwanza, wanapangilia maisha yao wenyewe, wanajisahau kwamba kesho ni Mungu ambaye anajua kesho. Mtumishi kwa pale napenda kuambia. Leo nitaongelea hiyo neno tu, hiyo neno ya kesho. Na tunapomaliza tutaenda kuingia katika kitabu cha Luka 12:18 hadi 20. Tena kufuata maneno mengine mazuri. Lakini napenda nikuambie kwa ajili ya kesho. Ndugu yangu uko pale, ni mashauri niko nayo, maonyo. Maonyo yangu ni kusema ya kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanajivuna kwa vitu ambavyo hawana navyo. Na hivi natufanya sisi watu kutoka Afrika kama sehemu mbalimbali tunarudi nyuma. Tunajisifu zaidi tena zaidi kwa ajili ya kesho. Kesho nitakula hivi, kesho nitatembea hivi, kesho nitafanya hivi. Unakania mtu mwingine, kesho nitamfanya ule mwingine mtu nitampiga, ama nitamkosea ule mwingine adabu kesho, ama nitafanya hivi ule mtu, kale kama mtu kalinikosea kazini, nitafanya juu chini ule mtu asikue kwenye ile position. Ni kwa ajili ya kesho. Hapa napenda sana unifuate mzuri kwa hii neno ya kesho. Nimeongelea kesho ni kwa nini? Ni kwa sababu ya fitira ama future kwa watoto zetu ama kwa dada zetu, wa kaka zetu. Kuna baadhi ya watu wengine kipindi cha income tax, wa baba wa mama wanajitenga, wana separate, wanafanya sasa vile wanaachana ili wapate pesa nyingi. Wewe kama uko na bwana yako ama uko na bibi yako, unamwambia kwamba hapana, kwa sababu muda wa income tax hatupendi tuko pamoja sasa hivi, tu file tax ziko pamoja, tunapenda tuachane, kwa sababu unapoenda huko na watoto fulani utapata pesa fulani na mimi nitapata pesa fulani. Unifuate vizuri hapo, niko naenda polepole. Haya ni maonyo tu kwa kuhusu majivuno ama upumbavu. Huu ni upumbavu tuko nao. Lakini leo napenda nikwambia kwamba majivuno ambayo tuko nao ama kwa ajili ya kesho isitufanye tuache njia nzuri ya kumfuata Bwana. Watu wanaachana. Ulienda kanisani ukamwambia napenda nimuoe huyu, na ukalapa mbele ya kanisa ukasema kwamba nimempenda mke wangu, na Mungu akawasaidia mkapata watoto, lakini wakati ya tax imefika mnaachana. Nakwambia ni kama vile unapata story nzuri jinsi gani watumishi ndani ya Biblia wamepoteza ukubwa wao kwa sababu ya chakula. Sija kuongelea vile, napenda kupatia mwanga mfupi tu. Na wewe ndoa yako utazani harusi yako ni nzuri, lakini kupitia kwa sababu ya hii vitu vidogo harusi yako ni nini? Imeachana. Kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwamba nenda kule ufile tax na watoto na wewe ufanye hivi. Kwa wale ambao wako Marekani wanasema huyu mtu anaongelea nini? Ni kwamba Marekani kuna mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 4 kuna watu ambao wanapata tax ama ni pesa kutoka government. Kama ulifanya kazi vizuri, government inakupatia pesa ambazo imekukata kwenye kazi. Na kama umeingiza pesa nyingi, wewe utalipa government pesa. Kuna baadhi ya watu wengine wanaingiza pesa nyingi wanakataa kulipa government pesa. Na hiyo ni shida tuko naingilia ndani. Lakini leo napenda kuambia fitiri ya watoto zetu ama ndugu zetu. Hii kesho ambayo naongelea siku ya leo ni kwa sababu ya vijana wetu ama watoto kwenda mashule. Kwa sababu watoto wengi watahangaika mbeleni kwa sababu ya sisi vijana ama kwa sisi wazazi. Wewe kuangalia wewe uko mzazi na mke wako, siku ya tax inafika, mna separate, mnaachana. Wakati mtoto anaenda kwenye high school iko ni vizuri, lakini anapoenda kwenye college na university fulani watamuomba ile madocument ambayo inaitwa kwa jina ya ile madocument ambayo inaitwa kwa jina ya transcript na nini za hiyo ambayo inaonyesha pesa ama kiwango cha pesa ambao wazazi wako wanafanya ni wameingiza. Wakienda kuangalia mtoto analeta hii file ya baba iko huku na ya mama iko huku, wanaenda kuangalia pesa ni nyingi, mtoto atashindwa kuendelea na shule. Labda nyinyi wazazi mfanye ni msupport mtoto na shule, lakini kumlipia mtoto ziada ya shule sio rahisi zaidi hapa Marekani, kwa sababu semester moja kama kwa hizi shule zingine ni 5,000 ya dola. Ninaposema 5,000 ya dola, hiyo ni ya chini kabisa. Kuna ingine ambayo inaanzia 15, 16 hadi 30. Hiyo ni semester ama ni class tu moja ambayo unachukua, haujachukua zingine. So napenda nikwambia kwamba tuangalie Kesho tutaipeleka namna gani kwa sababu ya fiti ama kwa sababu ya future ya watoto zetu ama wa ndugu zetu. Tunatengana si wenyewe, tumetoka Afrika, tunaachana wenyewe, tunashindwa kujua kwamba kesho namna gani tutakuwa kesho namna gani. Labda leo mtu ambaye ulimchukia siku ya leo, labda kesho atakusaidia. Labda kesho yake yule mtu atasaidia watoto zako. Haujui kesho kuna aina gani. Ndio maana kitabu hiki ambacho tumesoma tu ya kwanza, kitabu cha Yakobo, hiki kitabu cha Yakobo tumesoma, tumetuambia kwamba imetupatia somo fulani kusema kwamba wafanyabiashara mara kwa mara wanapenda benefit, wanapenda faida, wanapiga kwa ajili ya kesho. Wanasema kwamba kesho nikienda sehemu fulani kwenda kufungua duka yangu ama shop yangu, naitarajia kwamba nitapata pesa fulani kiwango fulani. Na ujue kwamba kesho labda wezi wataingia ndani ya duka yako wanaiba ile vitu. Labda kuna vitu fulani vitatokea wewe mwenyewe hujui. Sasa kesho ambayo inakuja kwa kesho sio ya kwako, ni ya Mungu. Ndio maana kitabu kitupatia masomo mzuri. Unapoenda kusoma vizuri, soma hiyo kitabu cha Yakobo 4 13 hadi 16, upate hiyo somo ya kwanza. Nasema kwamba haya basi nyinyi eti msemao leo hakuna kesho. Umesikia? Kuna baadhi wengine wanasema kwamba hakuna kesho. Soma, angalia ni hiyo kitabu iko pale, hiyo Yakobo 4:13. Soma ile ya kwanza pale. Ndio utapata vizuri maneno mazuri. Sasa nilipenda nikuambie kwamba mtumishi wa Mungu ambaye anajua kesho ni Mwenyezi Mungu tu. Kuna baadhi ya watu wengine wanajiprotect kwa sababu ya magonjwa haya, wanapenda kwanza, wanaspend pesa vitu mbalimbali, lakini wanashindwa kujua kwamba Mungu ndiye anajua kesho fitire yako. Mungu ndiye anajua maelezo yako. Mungu ndiye anajua kila kitu ambacho unapitia ndani ya shida yako. Kesho ni ya Mungu. Watoto ambao tuko nao, wa dada zetu, wa mama, tusaidie fitiri ya watoto zetu. Kitu ya kwanza ya msingi ni kanisa, ndio msingi wa kwanza. Ya pili, maombi inatusaidia kujiunga pamoja na Mungu ili tufanye kazi ambayo itatufikia kesho. Kwa sababu unapolala usiku haujui kesho utaamka, haujui kama kesho kuna shida fulani, haujui kama kesho kuna vitu ambavyo vinatokea. Labda kuna mgarika, labda kuna nini. Mamiaka ambayo yanapita hapa, siku ambazo zinapita, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea. Kuna mamoto yametokea, maji yameua watu na magonjwa yanaua watu, na sasa hivi tuko kwenye hali mbaya kabisa ambayo inatokea. Lakini haujui kwamba kesho labda itakuwa ni wewe, labda itakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo yote ambayo tunaongelea hapa, msingi bora ni maombi. Maombi ndio itakutia wewe utembee imara na ufike kesho. Labda unajivuna kwamba mimi siombaki nini, labda kuna ndugu fulani ama mtumishi fulani ambaye yuko pale anakuombea wewe, ndio maana unafika kesho. Labda kuna mtu mwingine, dada fulani ama mtumishi mwingine mkutanana anakuombea wewe, ama kanisa fulani unakaa karibu na kanisa fulani, hiyo kanisa anakuombea wewe, hujui. Wachungaji, Mungu awabariki zaidi, wanafanya kazi ya ajabu, wanafanya kazi ya ajabu. Kesho haujui kesho kutakuwa nini. Kuna baadhi ya watu wengine wanatarajia kesho nitafanya hivi. Kuna baadhi ya watu wengine wanaandaa kujisifu wenyewe, wanasahau kesho inakuwa namna gani. Kuna baadhi ya watu wengine wanajisifu, kesho nitatembea na huyu mwanamke, kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi bwana, mimi hakuna maana nisifu, hakuna maana nishindia mimi. Oh, kesho unaijua wewe, haujui kesho kutatokea nini. Piga magoti, mwambie Mungu, nahitaji unisaidie. Labda kesho kuna vitu fulani ambavyo vinatokea, lakini kupitia maombi yako uko nayo ama maombi ya watumishi wengine, hiyo shida inapita mbali. Kuna baadhi ya watu wengine mnatembea na vizuri, mnacheka pamoja, lakini siku fulani anakuacha kabisa, anasahau kwamba kesho ipo. Usimwache, enda kumwombea Mungu, mwambie Mungu msaidie. Tutasoma kitabu hiki kingine, ni kitabu kizuri, ambayo ni kitabu cha Luka Mtakatifu. Tutasoma kwa pamoja, watumishi wa Mungu, kitabu hiki cha Luka. Luka 12:18 inatuambia kwa ajili ya huyu tajiri mpumbavu. Tutasoma kwa pamoja. Inasema hivi, akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi. Umesikia? Soma vizuri. Eti na umo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu, kisha nitajiambia, he nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, hule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Oh Lord, Mungu ni wa ajabu. Tumesikilizana, haya ni maneno madogo, kitabu cha Luka. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa anamlilia Mungu magoti kila siku, anamwambia Baba nisaidie. Alipanda mashamba kila kitu, akamwambia Mungu nisaidie, ninapofanyikiwa kabisa, ninapovuna vizuri, ninaposhinda katika shida hii ya coronavirus, ninapoishinda kabisa, Mungu nitakutumikia, nitakufanyia kazi, nitaenda kanisani nifanye kazi yako vizuri. Lakini wakati muda imefika sasa, tajiri huyu amebarikiwa, akamsahau Mungu ambaye alimbariki na mapato mazuri, akamsahau Mungu ambaye alimpatia vitu vizuri. Akaanza kujiambia nafsi yake, akasema kwamba kwa kesho ikifika nitabomoa ile nyumba, nitatengeneza ile, nitatia akiba yangu ili nafsi yangu sasa nitatulia vizuri, ni relax sasa vizuri, nikule matunda yangu vizuri, nifurahi kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Tajiri huyu alikuwa anamlilia Mungu amubariki afanyikiwe. Sio tena utajiri, bali ilikuwa ni wewe, mimi na mtu mwingine kwa pale. Kuna kwa baadhi ya watu wengine ambao wanayemkimbilia Mungu wakati wana shida. Labda uko na shida wewe na mume wako, ama uko na shida ya mama yako, baba yako, kaka yako, dada yako. Umemwacha Mungu, umesahau kesho ipo tena. Why? Kwa nini? Hapa mwisho unapoangalia vizuri, hapa mwisho inatuambia hivi, soma vizuri, nasema hivi, eti vitakuwa vya nani? Sikiliza vizuri, eti vitakuwa vya nani hivyo vitu? Unapofariki hivyo vitu vitakuwa vya nani? Hii dunia ni dunia. Kuna baadhi ya watu wengine watapita, lakini itabaki hivi hivi dunia. Kuna baadhi ya watu wengine wanakimbia kanisani ni kwa sababu wana shida ya homework, wana shida ya exam, wana shida ya nyumba yao, wana shida ya kazi, wana shida ya vitu mbalimbali. Ndio wanamkimbilia Bwana kanisani ama wanapiga magoti kumlilia Mungu. Napenda nikwambie leo ndio muda sasa wa kupiga magoti. Kama uko pale unapiga magoti naomba Mungu, njoo muda huu sasa wa kumlilia Mungu ili Mungu atande hema katika nchi, kwa sababu nchi inaingana ni disaster, inaingana ni ya shida ya hatari. Kuna baadhi ya watu wengine wanapata pesa kwa sababu ya magonjwa haya, wanasahau kesho iko namna gani, wanasahau kesho iko namna gani. Wewe uko pale mtumishi wa Mungu, usicheke mtu mwingine. Wewe uko pale mama, uko pale, usidharau mtu mwingine, haujui kesho itakuwa namna gani. Endelea kupiga magoti, njoo muda sasa kupiga magoti huu. Usiangalie kwenye social media watu wanapost wanafanya nini, lakini napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, hii njoo muda wako sasa wa kusimama imara, kumlilia Bwana, mwambia Mungu tusaidie. Unapokumbuka mtumishi wa Mungu Daniel, unaposoma kitabu cha 5 kuendelea, Daniel 5 kushuka kuendelea, inakuambia namna gani Daniel alitia ndani ya shida ya hatari, lakini amesimama imara katika maombi. Wamemtupa katika tundu ya simba, lakini amesimama imara katika maombi. Mungu alimkumbuka. Daniel alijua kwamba maombi ndio silaha ya kesho, maombi ndio silaha ya kila kitu ambacho tunafanya ndani ya dunia hii. Tusirudie nyuma. Dunia inahitaji your prayers. Dunia inahitaji maombi yenu. Maombi nakwambia sio maombi ya msaada, ni maombi ya kutia imani iwe imara. Yesu alikuja akakutanisha wanawake wakitembea, walikuwa ndani ya bahari wakitembea, Yesu akilala. Upepo umekuja hatari ukawatetemesha. Wa mitume imani ikafanya nini? Ikayumba, ikashuka. Wakasema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu, tusaidie. Mwingine akalia, Petro, Petro, mwamshe Yesu pale tunakufa. Mwingine akasema, Yesu uko wapi? Oh, Andrea akalelea, akalalamika. Huyu Simeoni akalalamika. Watu wote wakalalamika wakimlilia Yesu. Alipoamka tu, neno moja aliwaambia, imani yenu iko wapi? Watumishi wa leo mko hapo mnanifuata. Yesu anakuambia leo, imani yako iko wapi? Simama, simama imara, tutashinda majaribu. Hakuna majaribu ambayo ni kubwa zaidi kumshinda Yesu ama kumshinda Bwana. Majaribu yote yako under control ya Bwana. Mungu eko under control, ana control kila kitu hapa chini ya jua. Basi kwa mwanadamu mwingine atakaye kuambia aseme hivi ni vitu ya mwambie na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye msaidizi wa maisha yetu. Huyu mtajiri mpumbavu alimlilia Bwana akamwambia, nahitaji unibariki, nahitaji unibariki ninapofanikiwa. Alitia promises za hatari. Kuna baadhi ya watu wengine wanafanya promises za hatari. Sasa hivi kwenye ugonjwa huu, kuna baadhi ya watu wengine wanapiga maombi ya hatari, wanasema Mungu, ninapopita ndani ya shida hii nitakuimbia, nitatolea kanisa msaada fulani, nitafanya hivi kila kitu. Lakini unapoangalia ugonjwa unapoisha tu, anakata kona, anasahau kesho. Anasahau kesho. Tusahau kesho, watumishi wa Mungu. Leo ni muda wako wa kuomba. Tumwambie Mungu tusaidie. Huyu mtajiri halilia kwa Bwana ili Mungu amubariki apate vitu ambavyo anahitaji. Labda uko pale udada kaka, labda ulikuwa unapigania Mungu, unamlilia Mungu akupatie mwanamke, ama ulikuwa unapigania ili umalize shule vizuri, ama ulikuwa unapigania upate kazi nzuri, ama ulikuwa unapigania upate nafasi nzuri ya kutulia ama kupumzika. Mungu akupatia kila kitu, lakini baadaye umemwacha tena Mungu. Unakuwa ni huyo unafuatana na dunia sasa. Lakini leo ndio muda sasa umefika wa kumfanyia Mungu kazi. Ndio muda sasa umefika wa kusimama imara kama vile Meshach, Shadrach, Abednego walivyosimama imara wakashinda shida ambavyo waliwatupa katika tanuru ya moto. Ile tanuru la moto ambayo walitupwa ndani, watumishi wa Mungu, inakuwa kama vile hii. Sasa hivi dunia inarudi, imani inashuka. Tumemwacha Mungu kwa sababu ya magonjwa. Na magonjwa yote hayatoki kwa Mungu, bali magonjwa yanatoka kwa shetani. Na shetani apendi sisi wanadamu tujiunge pamoja. Mara kwa mara shetani anapenda division, anapenda soustraction, anapenda kuachana, anapenda watu ambao wanaachana. Ndio maana huu ugonjwa ambao unakuja ni ugonjwa ambao unatufanya ile connection ambayo tulikuwa nao Pamoja. Anapenda huo ugonjwa uanze kuachanisha makommunity, makanisa, wa vijana, wa mama, wa baba, waanze kuachana. Lakini hayo yote yatashindwa kwa jina la Yesu kama tunamtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yetu. Kama mkubali kwamba Bwana ndiye mwokozi wa maisha yako, na kwambia mtumishi wa Mungu, utashinda majaribu, utashinda kila kitu. Na nilikuwa napenda nikwambia kwamba hii ilikuwa ni mwisho wetu wa mafundisho ya machache nilikuwa nayo siku ya leo. Na Mungu akibariki ama kutusaidia tena, tutaendelea wiki ambayo inakuja, tutaendelea na topic yetu nyingine nzuri ambayo inasema kwamba usijisifu mwenyewe, ambayo ndani ya kitabu cha Mithali 2:27-2 njoo utasoma vizuri, ama utaendelea mwenyewe kwenda kuangalia jinsi gani kitabu hiki ambacho kinatusaidia. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu pale umenisikiliza ujumbe mzuri. Na kuambia kwamba kitabu, kwa sababu ya neno hii ya kesho, tunaweza kuanza leo mpaka kesho nikizungumzia, tunasoma vitabu na vitabu, lakini siko pale nikupenda nikwambia kwamba tusimwache Mungu kwa sababu ya magonjwa haya. Tusimwache Mungu kwa sababu ya vitu vidogo hivi. Mungu yuko kwenye control kati sababu yetu. Najua kwamba Mungu ambaye alipigania Meshach, Shadrach na Abednego na Daniel, alipigania Musa, alipigania watu wengi, alipigania wa mitume wake wote. Na ni yule yule Mungu akingaliki hai, hajawahi kufa ama hajawahi kukata tamaa. Iko pale anatuangalia, anahitaji tu msaada wetu, tuseme kitu kimoja tu. Sasa hivi ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Walida ambao tunaona kwenye macho yetu wanakata tamaa. Je, wale watu wa chini itakuwa namna gani? Ni story fupi napenda nimalizie tu, ni kwamba kipindi ambacho Goliati alikuwa kupigana na wana wa Israel, ama Wafilisti walikuja kupigana na watu wa Israel, walifika pale kupigana, watu wote walikuwa wamtegemea nani? Walikuwa wamtegemea ule Goliati. Ndio alikuwa shujaa wao, alikuwa ni leader wao. Na huku ngambo ya watu wa ngambo ya Daudi walikuwa wamtegemea mfalme na ule wengine wa soja, lakini walikuwa wamsahau kwamba Mungu yupo. Wamemsahau kwamba Mungu yupo. Huyu Goliati alijisifu kwa kila kitu. Amejisifu kwa kupigana, alijisifu kwa kuangalia vizuri, alijisifu kwa sababu ni mnene, alijisifu kwa sababu ni mrefu, lakini alisahau kwamba kesho Mungu yuko pale kwa kugeuza maisha ya watumishi wake. Na sisi tuko pale ambapo tumelemewa, tujue kwamba Yesu yuko pale kwa sababu yetu. Mungu aliinua Daudi, akaenda pale akamuua Goliati. Na Goliati wakati aliamka chini, kwa sababu alikuwa ni leader, na wale wengine watafanya wakakimbia. Na sasa hivi dunia, walida wote wa dunia wanafanya nini? Wanakuwa naogopa, wanarudi nyuma, na watu wengine ambao wako chini yao wanaanza kurudi nyuma. Ndio pale tunasema udhaifu na unakuwa ndani yetu dunia nzima, lakini ambaye tusaidia ili tusimame kama vile Daudi alivyosimama mbele ya Goliati, ni maombi na kumtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yetu, na tashinda majaribu kama hayo. Mahali popote pale ulipo, mtumishi wa Mungu, share video hii, mwambie mtu mwingine, sema kwamba Yesu yupo, hajakufa. Yesu yupo, yuko hai. Yesu alikufa msalaba, alikufa na akafufuka. Ametushindia, amekuokoa kutoka ndani ya shida. Na ile shida alitokuwa ndani ndio shida ambayo inakuwa siku ya leo. Na hii shida tena atakuwa pale kutuokoa, kwa sababu damu yake ni damu ambayo inaenda kuosha shida zote, ni damu ambayo inakusafisha shida zote, ni damu ambayo inakusafisha kila kitu. Ulikuwa na vitu ndani yako ya maisha yako, sasa ni muda umefika ambaye anakusaidia mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kabisa. Maonyo mengine yanakuja kwenye kitabu kizuri hiki cha Mithali 27 sura ya pili, ambayo itakuwa next time tuko pamoja. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, na hayo machache nilikuwa nasikia leo.